العالمين، وهو أصدق في قوله: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. قال الإمام السيوطي رحمه الله: إن تنصروا الله أي بنصركم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم ينصركم أي الله، ويثبت أقدامكم أي أمام أعدائكم ولو كثر عددهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني في الله، tumekusanyika kwa mara nyingine katika viwanja hivi tukiwa na nia moja kwamba tumekuja hapa kwa lengo la kufanya ibada. Sote tuseme la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kalima hii ni kalima rahisi sana kutamkwa, lakini ni nzito sana kwa uzito wake. Lau itachukuliwa kalima hii la ilaha illa Allah iwekwa kwenye mizani, alafu ichukuliwe mbingu na vilivyomo katika mbingu, zichukuliwe ardhi na vilivyomo katika ardhi, viwekwe kwenye mizani upande mwingine, kalima hii ya la ilaha illa Allah itakuwa nzito kuliko mbingu na ardhi na vyote viliomo, kwa sababu dunia inaongozwa kwa kalima hii la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kalima hii inamfanya mwanadamu yeyote yule aliyeishi maisha yake yote katika kumkufuru Allah, mwanadamu amezaliwa akaanza kufanya maasi, akamwabudu asiyekuwa Mungu, akafanya ushirikina wa aina na aina, ushirikina wa kila hali. Amebakisha siku moja, katika ile siku yake moja amebakisha lisali moja, ndani ya lisali moja amebakisha sekunde moja. Malakal maut aje aichukue roho yake. Akitamka kalima hii la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, papo kwa hapo Allah anamsamehe dhambi zake zote, na siku ya Kiyama anakwenda peponi. Man qala la ilaha illa Allah kharaja nuru min fihi fawasa'at ila al-arshi wa yusabbihu Allah azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Yeyote atakayetamka la ilaha illa Allah, yani umekaa pahala ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, unapotamka kalima hii, nuru ndiyo inayotoka katika mdomo wako. Nuru hiyo inapanda katika arshi ya Allah. Nuru hiyo inaanza kumsabihi Allah hadi siku ya Kiyama. Sallu ala nabi. Tukitazama la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kalima ambazo zina herufi 24. Nataka niwajuze kitu.
La ilaha illa Allah ni herufi 12. Allah anasema inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, idadi ya miezi inayokusanya mwaka mzima ni miezi 12. Tukitazama saa za mchana zinazotupa mwongozo ni saa 12, saa za usiku ni saa 12. Allah anasema tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, ametakasika Allah aliyejalia buruj katika mbingu. Buruj ni kikosi cha nyota. Kaskazini kuna nyota 6, kusini kwa mbingu kuna nyota 6, ndizo zinazoitwa buruj. Ukitazama nyota 12, la ilaha illa Allah herufi 12, Muhammadu Rasulullah herufi 12, miezi katika mwaka miezi 12, saa za siku nzima ni saa 12. Yani ukitokea asubuhi mpaka jioni ni masaa 12. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kalima ambayo inaubeba ulimwengu mzima, unaongozwa kwa kalima tu tauhid. Kama leo kuna watu wanapiga ngoma kanisani, wanacheza, wanakata mauno, wanaume kwa wanawake, ni kwa kalima ya Allah ndio wanasalimika. Vinginevyo kama ushailikishwa. Kuna wengine huku wanaabudu moto. Mimi nimewahi kwenda Kongo. Kongo nimekuta kanisa moja inaitwa Chibechani, yaani chako ni changu kwa lugha ya huko. Hiyo kanisa wanaingia wanaume na wanawake. Akiingia mwanamke kwanza, kuna chumba maalum. Ukifika hapo unaingia kwenye hicho chumba, unaondoa nguo zako zote, ndio unakwenda madhabahuni, uwe mkwe uwe shemeji, uwe baba uwe mama. Kwaya zikipigwa, kila mtu anaanza kushika wake kiunoni, wanakata mauno, hamna mkwe wala shemeji. Hiyo kanisa ipo, kama unabisha nenda Kongo. Nimeenda mimi India mwaka 2009, nimekuta kanisa watu wanaabudu utupu wa mwanamke. Zomeeni. Yaani ukifika pale madhabahuni wamechora utupu wa mwanamke, yaani kama mwanamke yuko leba anajifungua, mnajua wenyewe mnapokaaga hapo madhabahuni. Sasa ukifika hapo wanapiga sujudu, ukiuliza nakwambia sisi tunaheshimu hii sehemu kwa sababu sote tulitoka huko, kwa hii sehemu ndio Mungu wetu. Audhu billah. Kuna watu wanakufuru. Ingieni mitandaoni mtakuta historia hizi. Sasa kwa kalima hii ambayo leo wanadamu wanaichezea, mwanadamu wa Kiislamu aliyetamka la ilaha illa Allah anashindwa kuswali. Mwanadamu wa Kiislamu aliyetamka la ilaha illa Allah anafanya mambo yasiyopendeza. Mwanadamu wa Kiislamu aliyetamka la ilaha illa Allah anaishi katika dunia kama anavyotaka aishi, anashindwa kufuata utaratibu wa dini. Ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani mkubwa sana. Huo mdomo wako leo sio siri. Binti wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu anayetamka la ilaha illa Allah anakwenda kwa mwanamme, yani binti anakwenda kwa mwanamme kafiri, anakwenda kufanya mahusiano ya kimapenzi. Binti wa Kiislamu anayetamka la ilaha illa Allah anakwenda kufyonza mate ya kafiri anayekula nguruwe. Eti huyu ndio mpenzi wangu, atasilimu tu taratibu. Kufa ndio utajua kwa nini kuku hatoki jasho. Akhira kunaumiza. Kalima hii ya la ilaha illa Allah ni kalima nzito, ambapo Nabii Musa alayhi salam siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nakuomba kwamba nipe dhikri yangu binafsi, hususia li, Dhikri ambayo nitakuwa nakutaja mimi Musa peke yangu, asiwepo mtu mwingine yeyote anakutaja kwa dhikri hiyo. Allah akamwambia, ya Musa ibn Imran, ya sahib albayan, laisa baini wa bainaka tarjumanu bashir, ewe Musa mtoto wa Imrani, rafiki yangu aliyebayana, yani katika mazungumzo hayuko yeyote anayetafasiri maneno yangu na wewe, Jibrilu hayuko. Nakupa dhikri moja ambayo ni nzito na ni kali kuliko adhkari zote unazozijua. Ni dhikri gani? Akasema nitaje kwa jina la la ilaha illa Allah. Nabii Musa akasema hii watu wengi wanaitumia, watu wengi wanakutaja kwa dhikri hii, mimi nataka yangu binafsi. Allah akamwambia Musa, ukipima ardhi na mbingu kwenye mizani na upime la ilaha illa Allah kwenye mizani, utaikuta la ilaha illa Allah ni nzito kuliko mbingu na ardhi, kwa sababu ni kalima inayobeba dunia na vilivyomo, na watu wanaongozwa kwa kalimatu tauhid. Sote tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mashallah, la ilaha illa Allah ndiyo kalima ambayo inayomfanya mwanadamu, yani mwanadamu anapoingia tumboni baada ya mzazi kutiwa mimba ndani ya tumbo, Mwenyezi Mungu anaamrisha mambo manne yatendeke ndani ya tumbo ya mwanamke pale mwanamke anaposhika mimba na mimba ile ikatimiza siku 120. Mwanamke akishashika mimba ikatimiza siku 120, Allah anamtuma Jibril aje akamilishe mambo manne ndani ya tumbo ya mwanamke mjamzito. Mambo gani hayo? Kwanza, baada ya kubaini kiumbe ni jinsia gani, Jibril anakuja kuandika hatima ya yule mwanadamu, hatima yake itakuwa vipi, mambo yote ambayo yatakayomfikisha mwisho. Pili, anaandikiwa riziki zake. Riziki, atakula nini akizaliwa, ataishi vipi. Ukimwona mtu ananunua gari, usidhani hilo gari kalipata tu, la, lilikuwa lishaandikwa akiwa tumboni. Sasa wewe unamchukia mtu keshaandikiwa riziki na Allah. Wewe umemwona mtu kanunua gari, kwa husuda zako mwenyewe unamchukia yule mtu. Chuki hazitokusaidia chochote. Na kama unataka umjue hasidi bila ya kufanya nini kudodosa dodosa, hasidi yoyote utamjua kwa mambo matatu. Kwanza, jambo la kwanza, hasidi hana afya nzuri. Hasidi amekauka balaa. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu siku zote anafikiria kumhusudu mtu. Mtu akinunua gari yeye anakonda, moyo unauma, moyo unauma. Sasa kule kuumiza moyo mpaka anapata stress, anakonda. Kimtazama huyu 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 huyu, sio kila aliyekonda ni hasidi, tuelewane. Hasidi, jambo la pili, akizungumza mdomo wake hupinda kama mtu anayetaka kulia. Yaani kama anakuletea taarifa hasidi, huwa anazungumza utadhani mdomo wake unataka kulia, yaani umepindapinda kiaina fulani. Jambo la tatu, hasidi hudhalilika mpaka anaitwa mchawi. Yaani mtu anaitwa mchawi kwa sababu ya husda. Sasa mwanadamu tumboni anaandikiwa riziki zake. Jambo la tatu, anaandikiwa kama ni mtu mwema, anaandikiwa huyu atakuwa mtoto mwema. Kama ni muovu, tumboni humo humo anaandikiwa huyu atakuwa mtoto muovu. Ndio maana usione ajabu unamzaa mtoto wako anakuja kuwa muovu, sio siri, keshaandikiwa duniani. Sasa hapa keshaandikiwa akiwa tumboni, mtoto muovu keshaandikiwa akiwa tumboni, mtoto mwema keshaandikiwa akiwa tumboni. Tunakuja duniani sasa kuja kuthibitisha yale Ambayo yameshaandikwa. Ndio maana unawakuta watu wanamkimbilia Allah ili yasije kuthibitika yale yaliyoandikwa katika tumbo ya mama yake. Mwanadamu tunapeana mawaidha, Mwenyezi Mungu anasema kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu anasema kadha wa kadha, yani tunaendelea kunasihiana tusifanye madhambi. Watu wanarekebika, huyu atakuwa tena muovu, siku ya Kiyama atakuwa mtu wa peponi. Mtu atakuwa mtu wa peponi, anatoka kwenye wema anaingia katika maasi, huyu anajikuta katika watu wa maasi. Ndugu zanguni, kalimatu tauhid ndiyo inayotuunganisha sisi na kutufanya tuwe kitu kimoja. Almu'min kalbunyanu yashuddu ba'dhuhum ala ba'dhi, waumini ni kama jengo lililopandana hili baada ya lingine. Yani kama unavyoona tofali, fundi mwashi anavyojenga nyumba anayapandanisha yale matofali, akishamaliza kujenga ule ukuta, yani ile tofali la katikati lile haliwezi kutoka mpaka ukuta mzima udondoke. Ndio tulivyo Waislamu sisi, yani tuko kama jengo. Cha ajabu tunachukiana, tunarogana, tunafanyiana machafu. Wanadamu wa Kiislamu sisi hatutaki kutendeana mema. Unamkuta ndugu yako katika matatizo unamwacha, wakati Uislamu haujafundisha hivyo. Ndugu zanguni katika imani, jioni ya leo tunakwenda kumwomba Allah duaul wiqaya, ambayo inakwenda kumtaja kwa kalima ya tauhid, kwenda kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu, sisi uliyetuumba duniani tumekusanyika katika viwanja hivi leo, tunakwenda kukutaja wewe Allah, tunakuomba ulinzi Allah, tunakuomba riziki Allah, tunakuomba usalama Allah, tunakuomba kifo cha heshima Allah, tunakuomba utufanyie wepesi katika kila jambo. Leo tunakwenda kumwomba Allah kwa sababu tuna imani kubwa sana Mwenyezi Mungu amwache mja wake. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tushikamane na Qur'ani ipasavyo, tumnusuru Mwenyezi Mungu, tumnusuru Mtume Muhammad, tunusuriane wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Lakini cha ajabu leo tunachukiana. Na kupeni kisa kidogo ili tuingie katika dua. Kuna mfalme mmoja, huyu mfalme alikuwa na mke wake, mke wake mzuri mashallah, lakini mke wake alikuwa na chuki, alikuwa na kutu kwenye moyo wake. Siku moja mfalme akaamrisha walinzi wake waende ufukweni wakamtafutie samaki. Walinzi wakaenda ufukweni kwenda kutafuta samaki. Walipofika siku ile wakakuta samaki mmoja ndo amevuliwa. Wakamchukua yule mvuvi na samaki wake wakamleta kwa mfalme. Mke wa mfalme yuko chumbani, mfalme yuko sebuleni na yule mvuvi. Akamuuliza, bwana, samaki wako bei gani? Yule mvuvi akamwambia, samaki wangu pesa 500. Mfalme akatoa pesa 500 akampa mvuvi. Mvuvi akaondoka zake. Mke wake ametoka chumbani anakuta samaki. Ambia, mme wangu, samaki umemtoa wapi? Akasema, huyu samaki mimi nimempata kwa mvuvi, ameniuzia samaki huyu pesa 500. Mke wa mfalme akasema, mme wangu, ni pesa zimekuzidi au ni huruma ulionayo? Kasamaki kadogo haka utoe pesa 500 kwa sababu gani? Naomba mme wangu, kama unanipenda, muite yule mvuvi achukue samaki wake aturudishie pesa zetu. Mfalme akasema, mimi ni mfalme, siwezi kufanya hivyo. Nishanunua bidhaa nirudishe tena? Wananchi watanidhalilisha, wataniona mimi ni fakiri. Akasema yule mke wa mfalme akamwambia, mimi nina mbinu, nina mbinu nitakayoifanya yule samaki arudi kwake na pesa zirudi kwetu. Mfalme akamwambia, mbinu gani mke wangu? Akasema, muite yule mvuvi muulize swali, Huyu samaki wake ni dume au ni jike? Akijibu samaki wake ni dume, mwambie sisi tunataka jike, chukua samaki wako, leta hela. Akijibu ni dike, mwambie sisi tunataka dume, chukua huyu, leta hela. Wanawake wana vitimbi nyie. Allah Allah. Akaja mvuvi. Mvuvi alipokuja, mfalme akamuuliza swali, bwana, samaki wako dume jike? Kasema mvuvi, toka mimi nimeumbwa na kuwa na akili timamu, sijawahi kusikia mtu akiuliza swali hili. Kwa mara ya kwanza mfalme kama wewe unauliza samaki huyu ni dume au ni jike? Sisi tutajuaje huku baharini huyu dume huyu jike? Mfalme alipoona aibu hiyo, kaingiza mkono mfukoni, katoa 500 nyingine, kampa mvuvi. Mvuvi anaondoka, mke wake nyuma ya pazia anarudi, mume wangu unaongeza pesa nyingine, kwa sababu tunataka tu zile pesa za mwanzo zirudi, alafu wewe unaongeza pesa nyingine. Muite arudishe pesa zetu. Kaambia mke wangu, acha hiyo ni aibu. Mwambia hapana, hizo pesa ni nyingi. Alafu ilikuwa 500, ishakuwa 1000. Kasamaki yake kadogo 1000, haiwezekani. Hebu muite. Mke wa mfalme akachungulia dirishani, akamuona yule mvuvi amesimama kwenye picha ya yule mfalme. Kuna bango limeandikwa pale, mtu yeyote, yani ni marufuku kusimama eneo hili. Yule mvuvi alipofika akakaa hapo, akawa akitazama hiyo pesa, anaangalia hiyo bango, akitazama pesa anaangalia bango. Mke wa mfalme akamwona, akamwambia, mume wangu, tazama alivyokuwa jeuri huyo kijana, ametoka amekwenda kukaa sehemu ambayo ni marufuku. Hapo ndo nafasi ya siku mtia jela kabisa, na pesa tuchukue na nyingine yaongeze. Mwite. Walinzi wakamchukua wakamleta. Bwana, wewe si umeona hapo ni marufuku, mbona umekaa? Akasema, ni kweli nimekaa hiyo sehemu ni marufuku, lakini sijakaa kwa furaha, nilikuwa nikihuzunika. Pesa nilionayo ina picha ya mfalme, na hapa chini kuna hapa juu kwenye bango kuna picha ya mfalme, kumeandikwa ni marufuku mtu kukaa hapa. Sasa hiyo pesa ilidondoka chini, mimi nikawa nasikitika, pesa ya, yani picha ya mfalme wangu ambayo ipo kwenye pesa imedondoka chini, nikawa na huzuni, ndio ninaokota hiyo pesa nikawa nafuta vumbi, ndio nimekutwa sina hatia. Mfalme akatoa 500 nyingine akampa. Mia ngapi hizo? 1500. Huyu mke wake roho karibu ipasuke. Kisa hichi kinatufundisha nini? Kisa hichi kinatufundisha hivi, ukimchukia mtu unampandisha daraja. Hebu tazama, huyu mke wa mfalme alimchukia mvuvi kwa sababu ya samaki mmoja, chuki zake zikampelekea mvuvi kupata 1000. Haikutosha, chuki zake alizoziweka zikasababisha yule mvuvi kupata shilingi 1500. Kwa hiyo unapomchimbia mtu shimo ukidhani kwamba atakuja kudumbukia humo, elewa ya kuwa shimo hilo halitofukiwa, utaanza kudumbukia wewe kwanza kabla yule uliyemchimbia hajaingia katika shimo hilo. Na siku zote napenda kuwaambieni ndugu zanguni katika imani, acheni chuki. Husda ni mbaya. Husda, mwanadamu yeyote aliyekuwa na husda, matendo yake mema yanaliwa na husuda hizo, kama moto unavyokula kuni. Yaani chukulia mfano, toa barafu kwenye friji. Barafu ni kitu kinachosaidia friji kuweka baridi ili kifaa kilichopo ndani kishike baridi vizuri. Zima umeme, ondoa barafu ndani ya friji, iweke kando. Hiyo barafu itaanza kupuchukika yenyewe kwa sababu ya kukosa ule ubaridi. Yenyewe ni baridi, lakini inakosa ule ubaridi, inaanza kumumunyuka yenyewe mpaka inakuwa maji. Kwa hiyo matendo yako mema, kama ndani ya moyo wako una husda, matendo yako mema yanaliwa na hizo chuki zako. Ukifanya matendo mema leo, unatoa sadaka na kwenye moyo wako una chuki kumchukia mwingine, hiyo sadaka inapokonywa na husuda zako. Siku ya Kiyama unakwenda kuingia motoni kwa sababu Uliweka chuki kwenye moyo wako. Tumwombe Allah atuepushe na husda na atufanye tuwe miongoni mwa wanadamu wenye kutarajia mema ya baadaye. Tuseme amin. Ndugu zanguni katika imani, nimeona muda umekimbia na kwa sasa tunataka kuingia katika dua yetu.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.